Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na nikueleze kuwa katika kesi iliyokuwa inaendeshwa katika Mahakama Kuu nchini Tanzania ya kina Mdee na wenzake 18, ambapo hii leo imeendelea katika Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu imewaruhusu waliokuwa wanachama wa Chadema Halima Mdee na wenzake 18 kufungua shauri la kupinga uamuzi wa chama hicho kuwavua wanachama. Mahakama hiyo imetoa ruhusa hiyo kwa kina Mdee mapema baada ya kukubaliana hoja za maombi yao ya ridhaa ya kufungua shauri hilo la kupinga kuvuliwa wanachama. Maombi hayo ya kina Mdee yalisikilizwa na Jaji Mustafa Ismail mwaka huu, na Chadema kupitia jopo la mawakili wao linaloongozwa na Peter Kibatala walipinga hoja za mawakili wa kina Mdee na kuwa hazikidhi matakwa ya kisheria na kupewa ruhusa hiyo. Hata hivyo, Jaji Ismail katika uamuzi wake hii leo amekubaliana na vigezo na hoja zote za kina Mdee zilizowasilishwa na mawakili wao Ipilinga Panya, Aliko Mwamanenge, Edison Kilatu na Emmanuel Ukashu. Katika uamuzi huo, kwa sasa kina Mdee na wenzake 18 wanatakiwa kufungua shauri hilo lao ndani ya siku 14 kuanzia hii leo. Hii ni Elikunda TV, tunakupa updates za matukio mbalimbali yanayotokea kwa wakati wote. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.